Mtazamaji, kipindi hiki ni cha matendo makuu ya Mungu kupitia nabii mtumishi wa Mungu Apostle Jeremiah Kioko wa kanisa la Jesus Is Coming Deliverance and Healing Ministry lililoko mji mkuu wa Nairobi kwenye jumba la KPCU ghorofa ya 7 mkabala na Wakulima House katika jiji la Nairobi. Makinika kwa kutazama ishara na miujiza ya nguvu za Mungu kupitia nabii huyu mkuu alimaarufu Fimbo ya Musa. Hebu tazama hii.
Yeah? Ni pepo. Oh, pepo itaki akipanda hapa ana madhabahu mengi sana. Just watch. Kwa jina la Yesu naamurisha miguu yako. Naamurisha miguu yako. Panda hapa mara moja. Panda hapa. Panda hapo. Panda. Nainua hiyo miguu na hii fimbo. Nainua hiyo miguu na hii fimbo. Nainua. Kuja mara moja. Kuja. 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 Kuja haraka. Kuja. Kuja. Na kurukisha hapa. Kuja. Kuja mwenyewe, hakuna kushikwa. Kuja hapa. Kuja. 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 Kama. Yeah? Mko ngapi ndani? Wangapi?
Tuko wengi.
Wangapi? Mnafanya kazi gani? Ako na nguvu sana. Eh? Acha nipunguze nguvu. Uko na nguvu imeisha. Mko ngapi? Napunguzanga tu hivyo. Mimi ni hatari. Mimi sisi nilikwambia sisi ni wale wabaya. Eh? Mko ngapi ndani?
Sisemi.
Usemi? Eh? Haya, usemi? Haya, sema. Mko ngapi? Mko ngapi? Sema hapo. Nguvu hakuna. Sema. Nimebakisha sauti peke yake. Mko ngapi? Mko ngapi? Mko ngapi? Usemi? Haya, 1 2 3. Mko ngapi?
Ai!
Wangapi?
100.
100. Mnafanya kazi gani kwake?
Tunakamata pesa yake.
Pesa yake. Mnatumia njia gani kukamata pesa? Eh? Toboa hiyo siri. Mnatumia njia gani? Mnatumia njia gani? Oh, iko hapa. Mnatumia njia gani? Sema haraka. Mnatumia njia gani?
Alikuwa anasoma kanisa yangu.
Eh?
Alikuwa kachachi yangu.
Alitoka church yako? Na ukakamata yeye? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni mtumishi tu.
Eh?
Mimi ni mtumishi.
Wewe ni mtumishi? Hakuna mtumishi ako na pepo. Ngoja nikuonyeshe. Utasema. Temea hapo. Temea hapo sasa. Ulikamata? Eh? Wapi?
Nilikamata anga yake.
Anga yake? Pesa hakuna?
Pesa hakuna.
Eh. Nini nyingine?
Pia ni mnabii.
Eh.
Hata dimi hawezi nena.
Eh.
Nimekamata kila kitu yake.
Umekamata kila kitu. Na umekamata private part Zote.
zote.
Haya, fungua, ndio hiyo nimeshika. Fungua. Fungua, wacha naye mikono, hana nguvu. Fungua, fungua hiyo nguvu za kiume. Fungua. Fungua zote. Toa, fungua hiyo nguvu za kiume. Fungua vile nimeweka hivi. Fungua. Semeni fire. Fungua. Fungua. Tunaregesha nguvu. Tunaregesha. Eh? Fungua. Eh? Wacha tuweke. In the name of Sisi ni wale wabaya, sema wabaya. Kuja mwanaume, habari?
Nzuri.
Songea hapa. Kwani kumeendaje? Kumeendaje?
Hata sijui.
Eh?
Hata sijui.
Hata sijui kumeendaje. Hebu uliza au jamaa. Muulize kumeendaje?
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 Lakini na nimefurahia siku ya leo.
Ngoja kwanza. Shida yako ilikuwa gani?
Pesa hakuna, hiyo ni shida.
Na nguvu za kiume?
Hata nguvu za kiume ni shida.
Umeoa?
Nimeoa.
Nimekuregeshea.
Asante sana.
Shika uone kama iko.
Iko.
Umeona iko? Imerudisha. Ilikuwa imeenda flat. Si ulikuwa ukifanya unaona hakuna kitu? Leo bibi yako ako hapa?
Hapana.
Bibi leo utakuwa na kazi. Sawa?
Na hii mtoto ndio yangu ya nyuma kabisa.
Hii ndio ya nyuma.
Mungu alipatia tu watoto 10.
Wewe ulipata 10.
Yaani.
10.
Yaani.
Hai.
Na watoto walishikwisha wataka kuzaa namna hiyo.
Watoto wa siku hizi hawataki kuzaa.
Watige wazae namna hiyo watoto.
Kwa nini wataki kuzaa?
Ha?
Kwa nini wataki kuzaa watoto 10 wa siku hizi?
Atakweka aje?
Watoto wa siku hizi hawazai
Hawataki kuzaa. Hawa ndio wanamaliza dunia.
Hao ndio wanamaliza dunia hao.
Kuzaa kama saa 3 4 nafunga.
Anafunga.
Sasa hiyo si ni kuvuka dunia?
Hiyo ni kufunga dunia by the way. Sema wazae.
Wazae.
Wazae ngapi?
Hata kama bana saa 10, wazae kama 6, 7 ama 8.
Si ndio hiyo? Si ndio hiyo?
Mtu afikishe hapo.
Ambia huyu ongezea, huyu mzee. Ambia huyu mzee ongezea.
Uongezee wewe. Watakwambia ni bibi yako, watoto siwiki, hapana. Hapana.
Mnafanya nini kwake? Mnafanya nini?
Walisema sitazaa.
Hata za. Rudisha nguvu zake za kiume. Rudisha nguvu. Rudisha nguvu zake za kiume. Rudisha. Rudisha nguvu za kiume. Rudisha nikiona. Rudisha haraka. Rudisha hapo. Hapo. Rudisha. Rudisha haraka. Rudisha nguvu za kiume. Rudisha. Pindua hivi tuone akirudisha. Rudisha. Rudisha mara moja. Rudisha. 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 Rudisha nguvu za kiume. Rudisha. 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 Simamisha. Simama. Rudisha nguvu za kiume. Rudisha mara moja. Rudisha. Rudisha hapo ulitoa. Rudisha mara moja. Rudisha. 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 In the name of Ish, weka pale.
Mtoto ataonekana.
Kwa hivyo hata mimi niongeze.
Lakini una ngapi? Bwana, ongeza watoto. Ongeza watoto.
Hebu ongea kwa kinabii. Hebu ongea.
Ongeza watoto.
Ngoja. Hebu ongea kwa kinabii. Niko na ngapi? Hebu taja tu. Naona kama niko na ngapi, niangalie.
Wewe. Bwana uko na kama 5. Wewe. Na kinyete tano ngama ongeza watoto.
Zangu ni 3. Zangu ni 3.
Watoto iko maana kuliko pesa.
Yeah.
Na mtaongea hivyo. Mtaongea hivyo kweli kweli. Watoto iko maana kuliko pesa.
Watu waongeze watoto.
Pesa nakuisha na watoto hawakuishi.
Kwa hivyo watu waongeze watoto.
Ongeza watoto. Watoto.
Ako na ngapi?
Ako na 5.
Uko na 5.
7.
Uko na 7. 7. Hizo shara.
Hapo mimi nasikia mzuri.
Hapo unasikia mzuri?
Hata kama bwana ongeza ikuwe 10, hiyo 7 ni mzuri.
Hebu pika li. Baba, katika jina la Yesu, utaona tumbo ikipinduka. Maana ninasikia uchungu itaanza saa hii. Si mmesema mko tayari? Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, naomba wewe mtoto, hapa duniani kuna Weetabix na kuna maziwa inaitwa Anan, yani haijulikani. Kuja uikunywe, na pia kuna maziwa ya mama yako. Naitisha uchungu. Uchungu right now. Unasikiaje?
Hapa chini.
Ha?
Hapa chini.
Yeah? Unasikiaje? Unasikiaje? Unasikiaje?
Hapa chini.
Yeah? Unasikiaje? Mama, unasikiaje?
Hapa chini uchungu.
Chini. Uchungu ya chini ndio kuzaa. Toka, kuja basi. Pasa utoke. Shika pande nyingine. Haya. Nataka kanyaga hapa, twende pole pole. Ngoja. Anakuja. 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 Unasikia uchungu? Eh? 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 Unasikia anapinduka? Anapinduka?
Anapinduka. Mtazamaji, anapinduka. Mtoto anapinduka hapa. Amesema anataka kuzaa saa hii. Sasa mimi nafanyanga kile mtu amesema, maana niko na nguvu za Yesu. Utaenda uangalie kama ako tayari. Sawa? Tafadhali endeni tu.
Nabii huyu wa Mungu Apostle Jeremiah Kioko, basi Mungu amembariki na vipawa tofauti tofauti ikiwemo ukombozi wa kukata na shoka. Hebu tazama hapa.
Mtazamaji, kabla hujaongea kuhusu Jeremiah, angalia kazi nafanya. Kabla hujaongea hii, kila mwalimu hupewa class kulingana na marks. Just watch. Mtazamaji, just watch. Angalia kile kiko hapa. Unataka uone? Mtazamaji, unataka kuona? Uka. Uka. Kuja. Kuja. Umekuja? Kuja. Shikana mikono yako. Wekelea kwa mabega aliyo mbele yako. Haraka. Haraka, wekelea kwa mabega. Funga macho yako. Futa hewa mara ya kwanza. Breathe in out. Futa mara ya pili. Funga macho. Breathe in out. Mara ya tatu, vuta ukirudi nyuma, vuta ukirudi nyuma, vuta, vuta, vuta. Uka mwana. Wewe aone na amana, uka. Uka. Niambie hii ni nini? Hiyo ni nini? Hiyo inaitwa P P O W E R. Power. Power. Hiyo ni bunduki. Sema bunduki. Sema bunduki. Sema bunduki pale. Bunduki pale. Bunduki ndio hiyo. Bunduki ndio hiyo. Hiyo ni bunduki. Hiyo ni risasi. Risasi ndio hiyo. Risasi. Risasi ndio hiyo. Wewe ngoja risasi. Ngoja risasi. Ipa pa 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 pa. Ito to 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 to. To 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 to. To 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 to. To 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 to. Risasi. Risasi hapa. Risasi. Toka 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 risasi. Toka risasi. Toka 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 risasi. Toka risasi. Toka toka. Ipa pa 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 pa. Risasi. Risasi. Shika hiyo. Shika hiyo. Risasi. Risasi hapa. Risasi ndio hiyo. Ndio hii hapa. Risasi. Risasi hapa. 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 Risasi. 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 In the name of. Niachilie tena. Niachilie tena risasi. Niachilie. Kwa jina la Yesu. Risasi. Itatatata. Itatatata. Tatatatata. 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 Risasi. Risasi hapa. Hapa risasi. Hapa risasi. Itatatata. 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 Napiga huyo. Napiga huyo. Iba pa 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 pa. Iba pa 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 pa. Iba pa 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 pa. Napiga huyo. Napiga huyo. Simamisha huyo. Simama wewe. Simama. Simama. Wacha simama. Simama. Acha naye. Toka. Risasi, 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 risasi. Napiga moja in the name of. Naitwa risasi, sema risasi. Risasi, risasi, risasi pale, toka. Toka risasi. Risasi, risasi, risasi. Ndio. Sema risasi. Hiyo ni risasi hiyo. Ha? Risasi. Risasi hapa. Risasi. Risasi hapa. Risasi. Naanza kutoa. Pa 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 pa. Toka toka wewe. Risasi hapa. Risasi hapa. Risasi hapa. Nitoe. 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 1 2. Risasi. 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 Ritoka wewe. Toka risasi. Risasi hiyo. Risasi hiyo. Risasi. In the name of.
Risasi, risasi hapo. Risasi, risasi, risasi. Sema risasi, sema risasi, sema risasi, sema risasi, sema risasi, risasi, touch. Na achilia risasi hapa. Risasi, risasi, risasi. Touch, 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 touch. In the name of Mtazamaji, naenda moja kwa moja. Nikigusa kila mtu anafunguliwa. Nikigusa kila mtu anafunguliwa. 1, amuka. 1, amuka. 1, amuka. Amuka. 1, amuka. 1, amuka. Amuka.
Apostle Jeremiah Kioko basi amehesabiwa kuwa senior prophet, kwani bila shaka unabii wake ulenga ndipo, maana yeye habahatishi. Tazama hii.
Wewe nieleze, na uwe na akili nzuri ya kunieleza kile unataka nikuangalilie. Nieleze, ungetaka nikuangalie nini? Ha?
Kazi.
Hiyo ni mboma yenu?
Maisha, maisha.
Mimi nimeuliza unataka nikuangalilie kwenu nyumbani. Kukuangalilia ni kwamba hiyo unasema ni personal. Kukuangalia ni kwamba kwetu apostle naonanga hivi na hivi. Niangalie ni nani anaweza kuwa aliingilia ama kukoaje, nikueleze vile kulivyo kwanza. Umenielewa lakini?
Ndio.
Ungetaka nikuangalie wapi?
Wazazi wanakorogananga kila wakati wakati.
Nieleze kama hapa ni kwenu. Mnashuka hapa na mnateremka na right, mnateremka kidogo, mnapika kona hivi.
Yes. Ndio.
Mnaingia kwa mboma.
Ndio.
Hapo ni kwenu.
Ndio.
Pate Yesu makofi. Nani between mama yako na baba yako wanaitananga wachawi?
Hapo sijui.
Huo huwezi jua. Sasa nikueleze. Baba yako huwa sometimes ako very tough kwa mama yako.
Kweli. Kweli.
Haya, kwenu nyumbani yoyote anainuka apate kazi inaisha.
Kweli.
Iko hivyo?
Kweli.
Yes. Sasa kwenu yule mtu anawakula, tuende kwenu. Kwenu nyumba si ndio hizi?
Ndio.
1 2 3. Hiyo ni kwenu.
Kweli.
Hapo ni nyumbani kwenu. Katikati hapa nje kuna kama kuna kitu ilikuwa inachimbwa.
Kweli.
Nini ilikuwa inachimbwa hapo?
Ni vile mchanga inaweza chimbwa mahali iwekwe hapo hivyo.
Yes. Haya, nyuma ya nyumba hii kubwa kuna shamba.
Ni nyumba iko hapo ingine.
Unaona nyumba kubwa hii? Nyuma hiyo nyumba, wacha hii nyumba iko hapa. Si unasema hii nyumba iko mkono hii? Nyuma hii nyumba hapa left chini kidogo kuna kashamba.
Kuna shamba.
Yeah?
Kuna shamba.
Sasa unaona mboma yenu ikiwa hapa? Angalia pale. Umeangalia? Hiyo mboma ni ya nani?
Ni ya mzee mwingine hapo.
Sasa huyu mzee unamuona pale, huyu ndiye anakulanga hii familia. Na ndio unaona yeye wanaendelea mzuri. Yeah? Unaona wanaendelea mzuri?
Anaendelea.
Wanatumia nyota zenu kujifaidisha. Leo tunaregesha nyota zenu kwenu. Nyote mnakuwa sawa. Simple like that.
Huyu ni ndugu yangu, kuna shida yenye ilianza 2016. Ni student University of Nairobi.
Huyu ni mwanafunzi wa University of Nairobi.
Mwanafunzi University of anafanya sociology, anafanya sociology degree, sociology degree and political science.
Anafanya? Okay. Yes.
Lakini sasa kuna wakati ilifika kama anaenda kumaliza mtihani, ni kama nini, ilikuwa semester yake ya mwisho.
Yes. Yes.
Alafu sasa akaanza kuwa na shida ya akili.
Akaanza kuwa na shida ya akili.
Sasa
Na kumaliza university.
hajamaliza university bado. Sasa ndio ikazidi ikazidi, tukampatia madawa, tumetembea hadi kwa waganga, tumetembea hadi kwa mapasta wakikula kula pesa, lakini bado nini, hajai kuwa vizuri, hajai pona vizuri.
Yes. Hajai kuwa sawa.
Okay, kuna time fulani wanga anakuwa vizuri, lakini sasa kuna time inakuja tena inaamka. Sasa kuanzia 2016 ndio imekuwa.
Yes.
Last year at least ikapungua pungua. Sasa kuanzia hii mwaka sasa ndio wazazi wakaamua wamrudishe shule kwa sababu nini, at least alikuwa ameanza kupata fahamu vizuri tena. Sasa tena kumrudisha shule like 2 weeks ago alishalipa school fees. Sasa tena shida tena ikaanza.
2 weeks ago alilipa pesa ngapi?
Alipa 52,000.
2000.
Yeah.
Wewe umeokoka?
Mimi sijaokoka lakini naweza penda kuokoka.
Na huyu ameokoka?
Hajaokoka.
Hajaokoka. Wazazi wako wameokoka?
Mama ndo ameokoka.
Baba hajaokoka.
Baba ananga tu kanisa.
Problem ile mko naye ni moja. Mnaona kama kuenda kwa Mungu ni hasara.
Hapana.
Sawa? Mnaona kama kupatia pastor ama kanisa pesa ni hasara. Na hiyo ndio kitu imekwamisha huyu, maana aliyemroka ni mtu wa ukoo. Mimi am a prophet. Sawa sawa? Mtu wa ukoo ndiye ameroka huyo. Lakini wakati Roho wa Mungu anaingia kwenu awaongoze muende kanisa, mnaona kama pastor akiwaidisha sadaka, mnaona kama anakula pesa zenu. Lakini ile pesa mmetumia hospitali ni nyingi kuliko mmepatia pastor.
Tumia pesa mingi sana.
Yes. Sasa ile kitu wanadamu hawatofautishi ni moja tu, ya kwamba ile hela tunapatia daktari ni nyingi kuliko ya pastor. Mkiamua tu, naelewa vizuri? Mimi si lazima muniletee mimi, lakini mkiamua mchukue dhabihu kubwa mpeleke kwa madhabahu, aliyeroka huyo atakufa.
Ndio hivyo.
Na huyo atafunguliwa na atasoma, na huyu ni engineer mzima. Huyu ni engineer mzima.
Asante Mungu.
Naelewa? Huyu ni engineer mzima. Naelewa vizuri? Nyinyi wote mlizaliwa genius. Nasikia kitu inaitwa genius.
Ndio hivyo.
Nyinyi wote familia yenu ni genius. Lakini mlirokwa.
Hata pia mimi pastor.
Yeah?
Hata pia mimi pastor.
Wewe ni pastor.
Yani nasema ni mtumishi.
Yes.
Mimi nilikuanga Kabarak University.
Kabaraka University.
Nilikuwa nafanya Bachelor of Science in Clinical Medicine.
Yes.
Lakini sasa sijui hata, yani sijui shida ilianzia wapi. Yani tangu last year story ya corona ianze, hata sijaikuwa na hamu ya kurudi shule.
Yes. Hujawahi kuwa na hamu ya kurudi shule. Oh my God.
Sijui shida iko wapi. Sijui shida.
Umeumia sana.
Na nimelipa almost 1 million saa hii.
Ulikuwa
Nimelipa almost 1 million. Hata naweza kufungua portal yangu ya shule nikuonyeshe.
imelipwa almost 1 million
1 million shilling. Imebakia 10,000 peke yake.
na unakosa kwenda.
Sijaimaliza shule.
Oh, pole sana.
Sijaimaliza shule. Shida iko wapi?
Ulikuwa umebakisha miaka ngapi?
1 year.
Ulikuwa umebakisha 1 year. Ulikuwa umesoma miaka ngapi?
4 years.
4 years. Ukabakisha 1 year. Ulikuwa unasomea science?
Bachelor of Science in Clinical Medicine.
Ulikuwa university gani?
Kabarak University.
Ikalipwa 1 million.
1 million.
Ikabaki 10,000.
10,000 ifika 1 million.
Ndio ifike 1 million. Hiyo ni balance ya shule.
Yani nimelipa almost, yani nimelipa almost nini, as in nimelipa 988,000.
990. Na ukasikia utake kwenda shule.
Sinanga tamu ya kwenda shule.
Ndugu yako naye alikuwa anasomea nini?
Alikuwa anasomea political science.
Political science. Naye hajaenda.
Naye sasa shida sasa ni akili. Sasa sijui anamroganga ndio asimalize shule.
Sasa nataka nikuokoe, niwaokoe leo. Na nikiwaokoa leo, dunia nzima itajua kuna Mungu mbinguni. Mimi I'm not guessing. Utarudi shule, utamaliza, utarudi shule, utamaliza. Unasikia huyo kama anasomea political science, au ni wale wanapatia ma MP, ma governors and advice. Hiyo ndio, si ndio kweli? Yes, yeye akisomea hiyo ofisi ya governor, ya president, anaweza akafanya. Na yeye mwenyewe anaweza akawa kiongozi wa nchi. Let me tell you guys. Ninaona mniambie kama hii mboma ni yenu. Kama ni kwenu nitajua kwisha. Mnafika kwa barabara, mnateremka na mkono wa right.
Ndio hivyo.
Nyumbani. Twende na wewe. Unafika kwa barabara unaenda na right. Ukifika nyumbani mmejenga vizuri.
Ndio hivyo.
Nyumba kubwa pale naona ya bedroom 5.
Kubwa sana.
Ni yenu hiyo.
Bedroom ni 4.
Na sitting ndio ya 5.
Sitting room pia. Ya 5.
That's good. Sipigie Yesu makofi kwa hii prophecy. Then nyuma ya hiyo nyumba kubwa kuna fence.
Ndio hivyo.
Kukiwa na fence mwisho, yani fence kwa hapa pande hii ni shamba.
Ni ukweli kabisa.
Hapo ndio kwenu. Bas, mwisho wa hiyo shamba naona miti ya green.
Haki. Ndio hivyo.
Ndio hivyo. Ndio hivyo eh?
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Mwisho wa hiyo miti ya green kidogo kuna mboma ingine imejengwa hapo.
Ndio kuna boma.
Kuna mboma hapo.
Unaruka mtu alafu.
Yes, hapo kuna mboma. Hiyo mboma si nzuri sana. Huwa mna idauti sana.
Ndio hivyo lakini
Kuna barabara, shamba yenu imefika hapa, pande hii kuna barabara. Ni hapo eh? Sasa katikati ya hiyo mboma na yenu, msilaumu ile mboma. Ile mboma haina chochote kibaya. Umeelewa? Lakini mwisho wa hiyo shamba pale kuna hiyo miti ya green, kuna kaa kama kuna kitu ilikuwa inachimbwa hapo.
Ndio hivyo.
Naona nyoka ilimeza vitabu zenu.
Hata kuna nyoka juzi iliuliwa hapo.
Hapo hapo.
Hapo.
Piga Yesu makofi mazuri. Kuna nyoka ilipelekewa vitabu zenu ikakula. Lakini na mimi niko na vimbo, tutailamba. Tutailamba. Sema amen. Na ninaona Mungu akiniambia maisha yenu it is over. Itarudi kawaida, mtarudi shule, mtasoma na mtakuwa sawa. Utakuwa pioneer katika family brother. Maana aliyekuroka, unajua kitu kizuri ni yule aliyewaroka kama amepatikana ataondolewa. Nasema kama amepatikana ataondolewa. Uelewe wakati wa kutembelewa na Mungu. Mungu huenda na majira, Mungu huenda na nyakati na season. Wakati wa Mungu ukifika, kama utaelewa, remember kuna mtu huja kunikaribia na anatoka vile alivyokuwa, kwa sababu hakuwa na uamuzi ndani yake. Lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba hawa pamoja na wewe hautakuwa mtu wa kawaida kama utaamini.
Nabii huyu wa Mungu Apostle Jeremiah Kioko ni wa kushangaza wengi, maana kwake hata kwenye mziki yeye habanduki.
Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Haya, jiachilie sasa, jiachilie. Kimbia hapo juu sasa. Hebu ruka kidogo.
Watch. Natumia power. Yeah? Just watch. Natumia power kuteremsha hiyo miguu chini. Kwa jina la Yesu. Natumia ile authority Yesu ulionipatia. Nanyorosha hiyo miguu ki anointing. Weka hapo. Mama tembea, uko free. Tuendelee, kuja. Mimi naitwa Jeremiah. Uko namna gani mpango wa ndani?
Niko na mimba na ninakojoa damu.
Lakini si nilikuambia hapa Thursday. Mzee ametulia? Yeah?
Yeye ametulia, hata alinituma umuombe.
Aliona testimony yako. Aliona ukisema ako na mpango wa nje. Aliona ukisema live. Na akakwambia nini mzee?
Amenituma nikwambie umuombe azidi kuacha.
Oh, aje hiyo mpango ya nje. Si ulisema hutaki mpango, wewe ulisema wewe ni mpango wa
Wandani.
na huyu wa nje, oh, wewe ni mpango wa ndani. Na yule ako nje ni mpango wa nje. Bwana yako aliona ukisema hivyo na akakwambia nimuombee aache. Kwa hivyo hata anatamani kuacha. Yeah?
Amesema nikwambie hivyo.
Amesema uniambie hivyo. Lakini amesema tumuombee aache mpango wa nje, abaki na ya ndani.
Nikwambie.
Ya ndani ambao ni wewe. Utafurahia? Kwisha. Mpango wa ndani. Shika mpango wa ndani vizuri. Fanya hivi. Ah, hamujaenda kabisa. Sasa mimi naitwa Jeremiah. Mimi hiyo inistuangi na kufuta hapa kwa jina la Yesu Kristo na kuleta hapa mahali niko. Na kuleta hapa mahali niko. Kuhesabia dakika ikifika 3 utakuwa hapa. 1 2 3. Kuja hapa.
Nikisema sikuji.
Nimesema ukuje. Oh, nikuje. Nikuje mimi mwenyewe. Na kufuta na mkono wa anointing.
Apostle Jeremiah, wewe ni nani?
Sisi tunaitwa Jeremiah. Sisi ni wale wabaya. Sisi hata tukitaka tutoe pesa kwa mfuko yako, tutatoa tu kwa kibeti huko kwa nyumba, tunatuma, tunangoa. Mimi ni hatari. Mimi sisi nilikwambia sisi ni wale wabaya. Kra! Lazima akiri Yesu Kristo ni Bwana. Fungua mdomo. Fungua. Fungua. Baba, kwa jina la Yesu. Ngoja. Natumia authority, nafungua hiyo mdomo hivi. Naifungua hivi. Pesha. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Nisamehe dhambi na makosa. Shetani. Shetani. Shetani anakaanga nyuma, akaangi mbele. Shetani. Sema shetani. Shetani. Hadi shika hapa wewe. Shetani toka. Tokea hapo. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, nisamehe
Nisamehe dhambi na makosa. Shetani.
na makosa.
Shetani.
Shetani,
Shetani. Shetani.
shetani.
Sikutaki.
Basi Nabii Apostle Jeremiah Kioko anatamatisha makala haya kwa kusema, si kupenda kwangu ni kiwango. Hebu sikiza ufunuo katika wimbo huu, ni kiwango.
Ninapojua, ninapomuona, mali tumetoka, kule tunaenda, nasema tena, nikikuangalia sikupenda kwako, nikikuangalia sikupenda kwako, kumbuka kule ninapoangalia, waimbaji sema ati nini, kuvaa kwangu Sema sikupenda kwangu. Fanya namna hii. Kila mmoja fanya fanya. Inua mikono kabisa juu, alafu fanya fanya. Sikupenda kwangu. Fanya hivi, kila mmoja mikono juu. Haleluya. Oh, si maringo. Si maringo. Kuendesha gari si maringo. Kuvaa smati si maringo. Kukula vizuri sio maringo. Kuendesha gari. Hey, hey, hey. Hey, fanya. Fanya kwa nguvu wewe, fanya. Fanya. Hey, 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 hey. Hebu fanya pale hiyo namna hiyo. Hivi.
Makala haya yameandaliwa na Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry, yani JCDHTV. Mahali popote Yesu alienda, alitenda mema, naye kwako atatenda, maana ni mwaminifu. Bye bye kwa sasa.